Hivi nyie mnaosema kwamba Watanzania tusahau yote yaliyopita kuhusiana na mauaji yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na hata kabla ya Oktoba 29, 2025, utekaji ule, watu wamepotea mpaka sasa hatujui waliko. Oktoba 29 watu wameuawa, utazani ng'ombe zinachinjwa, utazani ng'ombe zinachinjwa, ziko machinjioni. Yaani damu zote zile zilizomwagika Tanzania, wewe unadiriki kuinua kinywa chako kusema tusahau yaliyopita, tusahau yaliyopita jamani, tugange yajayo, tuanze kuangalia maendeleo. Hivi unakuwa na akili kabisa, una akili kabisa timamu kichwani mwako? Unadhani zile ni damu za kuku zile? Yaani zile zilizomwagwa ni damu za kuku. Hebu tukuue wewe, afu tuanze kuambia ndugu zako kwamba tusahau yaliyopita, uone kama ndugu zako watakuelewa. Mbona Watanzania mnarahisisha sana? Mbona mnarahisisha sana? Wewe unasema tusahau damu iliyomwagwa Oktoba 29, watu wote wale waliouawa Oktoba 29, unasema tusahau. Mpaka sasa damu ya Habili inakumbukwa, inapiga kelele ilivyomwagwa kikatili. Wewe unataka tusahau damu ya jana, damu ya juzi, ndugu zetu waliouawa. Watu wanalalamika mpaka watu wameuliwa waume zao, wameuliwa watoto wao, wameuliwa wazazi wao, mpaka na wao wana uchungu sasa hivi, maisha yamekuwa magumu, wanatamani na wenyewe wafe. Hivi wewe unailinganisha damu ya watu waliouawa na takataka hizi? Mimi nataka niwaambie, hatuwezi tukasahau damu iliyomwagwa Oktoba 29, wala hatuwezi tukasamehe damu iliyomwagwa Oktoba 29. Kusamehe ambako tutasamehe ni mpaka pale damu ya walioimwaga nayo imwagwe katika ardhi. Hapo ndo tutasamehe. Huko ndo kusamehe. Kusamehe kwetu wa Tanzania kuliko bakia ni damu ya wale watu walioimwaga damu ya ndugu zetu, nayo imwagwe. Tuone hatua stahiki zimechukuliwa juu ya watu wale waliomwaga damu kwa ajili ya madaraka, kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya kutaka mali ili watoshe kwenye nafasi zao. Tutakapokuwa tunaziona zinamwagwa damu zao, hapo ndo tutajua hapa tumesamehe. Wewe unarahisisha tu, nasema tusamehe na tusahau. Unaujua uchungu? Hebu tukuue wewe, wauaji hao wapo. Wewe useme jamani, niueni mimi ili muambiage ndugu zangu kwamba samehe na kusahau, tusamehe na kusahau. Hivi unakuwa na akili kabisa? Unarahisisha tu yani. Yaani nadhani zile damu ni kunguni, damu za kunguni zile, tusahau. Na wengine mnadiriki kwenda eti mkaombewe. Hamna njia yoyote mtakayojisafisha nyie mlioua, wauaji makatili, mnanuka damu mikono yenu, mnanuka damu. Hamna njia mtakayoitumia kusafisha, kujisafisha mpaka damu zenu na nyie zimwagwe chini. Nenda kwa kuhani yoyote, nenda kwa papa, safiri, nenda Vatican ukamuombe kuombee maombi ya kusafisha damu iliyomwagwa Tanzania. Hakuna, haitasafishika mpaka damu yenu nyie imwagwe. Ndo sadaka pekee iliyobakia kusafisha damu iliyomwagwa katika nchi hii, kuondoa hatia na laana iliyotokea katika nchi hii. Kasome kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 33. Anasema hapana sadaka iwezayo kusafisha nchi iliyomwaga damu isipokuwa damu ya wale walioimwaga.
Mwingine unaweza ukajidanganya ukasema hilo lilikuwaga ni agano la kale bwana, Agano Jipya Yesu aliyafuta yote hayo. Sasa nikwambie, hakuna chochote kilichofutwa katika agano la kale. Najua ni neno gumu ambalo naongea hapa. Hakuna. Lile ni agano la kale, ndio lilikuwa ni jino kwa jino, lilikuwa jicho kwa jicho. Lile ni agano la kale. Agano Jipya Yesu alikuja kuyafuta, kwa damu ya Yesu inatosha kusafisha. Wewe utasema kwamba mtu akimwaga damu ya mwanadamu, damu yake mtu huyo nayo itamwagwa. Hilo lilikuwa ni agano la kale, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6. Agano Jipya hicho kitu hakipo. Agano Jipya hicho kitu hakipo. Nataka nikwambie hamna kilichoondolewa. Kasome Agano Jipya katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Lile ni agano jipya. Yesu amekuja akauawa akaondoka. Agano Jipya linaandikwa tena, kitabu cha mwisho kabisa, ishara ya kukuonyesha wewe taila, wewe mwenye lilola kikatili, unafanya tu mambo kiolelaolela, unaua tu, unadhani kwamba kuna msamaha. Msamaha ni damu yako wewe kumwagwa, ndo msamaha. Si ulimwaga damu ili utoshe kwenye cheo? Ulimwaga damu ili ulinde cheo chako, ili upate mali. Endelea kula hizo mali za damu, endelea kula mali hizo zinazonuka damu. Unaanza kutupigia kelele sisi nini? Ila ujue msamaha uliobakia wa pekee ni wewe damu yako kumwagwa, mpaka damu yako ishuke chini. Unarahisisha tu. Tusamee na kusahau, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Ugange yajayo na nani? Unafahamu uchungu wa damu ya mtu wewe? Unaifahamu thamani ya damu ya mtu wewe? We mpaka Mungu anakuja anamtoa mwanaye wa pekee ili kumsafisha mtu, ili kumtoa mtu kwenye kongwa la shetani. Unadhani ni kitu chepesi? Ujue mtu ana thamani kuliko chochote, ila wewe kwa tamaa zako za mali, uchu wako wa madaraka, ukaona mtu hana thamani kuliko cheo, mtu hana thamani kuliko mali ninazotaka nizipate. Kwa ukaona we mwaga tu damu hizo, unanuka damu sasa hivi, laana inakuandama, usingizi haulali, unaweweseka usiku na mchana, chochote unachotaka kukifanya unaona moyo wako una huzuni siku zote. Unaanza kuja kuturopokea hapa, tusamee na kusahau. Damu ile inakulilia, ile damu ile. Kasome kitabu cha Mwanzo. Damu ya Habili ilikuwa inamlilia Kaini. Mungu anasema, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu kwa jeuri, mi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anasema, damu ya ndugu yako naona, nasikia inanililia, naona inanililia. Na nyie mliomwaga damu ili mtoshe kwenye vyeo, mnaweweseka usiku na mchana, hamna raha. Damu ya wale mlioimwaga inapiga kelele, inamlilia Mungu. Kwa si tukiongea tu kidogo mnanuka damu, hasira inawaka, inawaka ni zile damu mlizomwaga. Msamaha uliobakia ni nyie damu zenu kumwagwa, mkiri, mtubu. Sasa kutubu kwenyewe hamtaki, kukiri kwamba tumekosea hamtaki. Mnatubu kikubwa, mnaongea kikubwa, muda mwingine mnaongea kwa hasira, mpaka damu yenu na nyie imwagwe. Amen.